أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا وذهاب همومنا وأحزاننا حبيبنا المصطفى محمد ابن عبد الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في حق ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا، وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada tena ziada na ziada rahma na amani si mwingine bali kipenzi chetu si sote Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua za moyoni kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rahma zake na peponi pamoja na sayyidil awwalina, atukutanishe tuseme Waislamu pamoja amin. Semeni amin, amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umma ambao umeteuliwa na ukachaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni umma bora. Kuntum khaira umma, cheo ni kikubwa kilioje ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tukipate katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Cheo hiki ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ni cheo ambacho hakikupatwa na umma wowote ule kabla ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuntum khaira umma, na sababu ni moja ndugu zangu Waislam, au mbili. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Na sababu ni kwamba mnaamrisha mema na mnakatazana maovu na mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ummatul khair, ummatu iqra. Ndugu zangu Waislam, la taqra'u al-yawm. Tukiangalia kwa jicho la kuzingatia tutakuta kwamba neno la kwanza kabisa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilolichagua liwe hilo ni la kwanza katika kitabu chake au katika kuteremsha maneno yake ni neno soma, iqra. Katika kitabu cha Allah, ndugu zangu Waislamu, kuna ahkamu na fiqhi na sheria nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuzichagua aanze kwa hizo, lakini alichagua neno iqra akiwa ana maana. Ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sharti kwanza, ukitaka kumuabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada ya haki, kwanza lazima umjue kwa kusoma. Ukitaka kujua sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zote zile ambazo alizotufundisha, sharti kwanza usome ili upate kujua. Asilimia kubwa ya Waislamu leo, ndugu zangu Waislamu, wanafikiri kwamba Uislamu wote ni kusali tu, kwenda msikitini na kurudi, au nitandike msala nikasujudu na nikarukuu yakaishia hapo, wakiwa hawajamjua bado yule ambaye wanayemwabudia sawa sawa. Ndio maana ikawa watu hawaijui dini yao sawa sawa, maswali yakazidi. Maswali mengine ndugu zangu Waislamu yamefikia, wallahi tallahi, utasema anayeuliza ni mjinga au vipi? Lakini sababu ni kwamba ummatu iqra ba'udat an iqra, umma wa iqra, umma wa soma umekaa mbali kabisa na kusoma. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, Alikuwa anatuhadhar sana na kunyenyekea sana dunia, dunia ambayo ikajaa katika nyoyo zetu kwa namna ambayo tutasahau akhira, tutasahau Qur'ani, tutasahau sunna, tutasahau kama sisi ni umma ambao takiwa uamrishe mema na ukataze maovu. Ndio maana katika kisa, ndugu zangu Waislamu, wanahadithia wanaohadithia ya kwamba alikuwepo mfalme kati ya wafalme. Huyu mfalme alikuwa, ndugu zangu Waislamu, katika maisha yake ni mwenye kuzingatia sana mazingira yanayopita mbele yake. Hadi hapo katika mwisho wa maisha yake aliugua maradhi ambayo yalimpelekea huyu mfalme kujua kwamba labda itakuwa ndiyo maradhi yangu ya mwisho, kwa sababu hali inazidi kuelekea kuwa mbaya au inazidi kuwa mbaya. Sallu ala Muhammad. Hali inazidi kuwa mbaya. Sasa akaona labda ni usie, lakini usia wake ulikuwa ni usia wa ajabu kabisa. Akasema, nitapokufa nataka mwakusanye madaktari mabingwa duniani, hao ndio walibebe janaza langu, na katika sehemu katika ile njia ambayo inapita janaza langu zitandikwe au zienezwe dhahabu au jauhari zote ambazo nilizozimiliki katika maisha yangu, wapite watu juu ya majauhari. Kisha mkishanifunga ile sanda, msinifunge kamili, basi muache mkono wangu umetokeza nje, watu wauone hasa mkono una dhahir shair nje ya sanda. Lakini watu, ndugu zangu Waislamu, wakawa hawajamfahamu huyu mfalme ana maana gani. Wakasema tukimwacha afe bila kumuuliza tafsiri ya haya anayohusia, tutabaki bila kufahamu. Kwa hiyo tumuone ana maana gani katika kila kitu katika hayo aliyoamrisha. Wakamuuliza, jibu lake likawa jibu la ajabu kabisa, linamwelekea kila anayenyenyekea dunia, kila anayetanguliza dunia mbele ya kumjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, anatuambia wama qadarullaha haqqa qadrihi, hakika hawa watu hawajampa Mwenyezi Mungu heshima na utukufu anaostahiki. Na tungemjua Allah jalla fi ula sawa sawa, ndugu zangu Waislamu, wallahi tallahi, hata sala hizi tunazozisali zingekuwa tofauti kabisa. Tusingekuwa tunazibeba dunia wakati tunasali, tusingekuwa tunahesabu malaki au maelfu wakati tunasali. Katika sala unakopesha, unalipa, unatoa talaka, unaoa, una nini, katika wakati umesimama na yule ambaye anakuambia wama qadarullaha haqqa qadri, bado hawajampa heshima anastahiki Allah jalla fi ula. Sasa wakamuuliza yule mfalme, ndugu zangu Waislamu, tupe tafsiri ya haya uliyoomba, tunaona ya ajabu kabisa. Akasema, nimekuombeni mlete madaktari mabingwa ndio walibebe janaza langu, nipate kuelekezeni kwamba hata wakikusanyika madaktari wa aina gani, hakuna hata mmoja atakayeweza kurudisha roho yangu. Akishaichukua Allah jalla fiula ameichukua, kwa hiyo hakuna atakayeweza kuirudisha hiyo roho. Ama kuhusu mali ambazo mmezieneza katika njia ninayopita, natakwambia kwamba mali si chochote si lolote, naziacha zote bila kunifaa chochote. Ndio maana mtazikanyaga nyewe wenyewe, nikipate kuambieni hazina thamani, hauondoki nazo. Ama kuhusu kuntoa mkono uonekane dhahir shair nje ya sanda, nataka kuambieni kwamba kama nilivyoingia duniani kutoka katika tumbo la mama yangu mikono mitupu, leo naelekezwa akhira nikiwa mikono mitupu, sibebi chochote. Na hii ndiyo dunia, ndugu zangu Waislamu, tutaiacha yote. Mushkila mkubwa ni kwamba haituachi yote tuliyoyatenda juu yake, kama ni mazuri au mabaya, tutayakuta huko mbele. Allahumma suka maghfiratika ya arhamar, semeni amin. Nasal Allah alafwa wal afiya. Yote haya ndugu zangu Waislamu, kati ya hayo wanayotenda binadamu au Waislamu katika ardhi hii ni yale ambayo yatakuja kwa picha iliyokuwa ya rangi, kwa sauti yenye kusikilizika, yaonekane huko akhira. Sasa tukinyenyekea dunia tukasahau kumjua Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tukapuuzia kusoma fiqhi au sheria, Au kuhudhuria darsa zilizobarikiwa kama hizi, basi bila shaka tutakuwa tunakaa mbali kabisa na kumjua Allah. Wallahi ndugu zangu Waislamu, moyo wa binadamu ni kama gilasi ya maji. Gilasi ya maji ya imma ijae maji au upepo, lakini moyo ya imma ujae dunia au akhira. Uzuri wa kuujaza moyo akhira ni kwamba utapata mawili, utapata dunia na kesho akhira, kwa sababu huwezi kuta akhira anayepigania akhira akaharibikiwa maisha yake. Daiman Mwenyezi Mungu anayepeleka kwa namna haharibikiwi kabisa, bali anamwacha yupo katika raha. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, moyo wake umetulia na umetua, anaona akhira akapumzika. Na wengi sana walikuwa na tabu katika maisha ya dunia ni wale ambao wanaopigania hii dunia, wanaadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani kwa miqdari wanavyoipigania dunia. Anayepigania viwanja atateswa katika viwanja hivyo hivyo. Anayepigania kuoa na kuacha, kuoa na kuacha atateswa na wanawake hao hao. Anayepigania sijui mali atateswa na mali hizo hizo. Lakini anayepigania jihadi akaiweka nafsi yake akaiendesha sawa sawa, hakuacha nafsi imuendeshe, bali akawa yeye ndiyo dereva anayoendesha nafsi, basi bila shaka atafanikiwa leo duniani na akhera. Kumjua Mwenyezi Mungu ndugu zangu Waislamu, na kumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kusikiliza darsa angalau kwa wiki upate dozi moja ni muhimu sana. Moyo wa binadamu kawaida yake unatereza na unavutika kwa dunia zaidi kuliko akhira. Ya dunia yanapambika ndugu zangu Waislamu katika macho, ya akhira yanataka subra. Katika wakati wewe umekaa kusikia qala Allahu qala Rasulullah, wangapi wanasubiri salatul isha? Wamekaa tu nyumbani hawana kazi wala basi, na huenda wakawa ni majirani wa mihadhara, lakini wamekaa wanasubiri salatul isha. Katika wakati huo wanapoteza wakati wao katika taarifa ya habari au filamu au mpira au mambo ya upuuzi kabisa. Ilikuwa angalau kwa siku au kwa wiki wanapata dozi moja, qala Allah qala Rasulullah, basi bila shaka ndugu zangu Waislamu wangekuwa na kheri kubwa kabisa. Kila Muislamu atakuja kuulizwa yeye, wala hataulizwa ya mwenzake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mbebaji atakayebeba ya mwenzake. Wewe ndio utakayeulizwa, ulijua Qur'ani? Naam, nilijua. Ulifata? Sikufata. Inakuwa adhabu juu yako, inakuwa ni wabaya juu yako. Na wengi sana katika hao wanaojua wakafata namna au wakafata madarsa ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujua sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao ndio unakuta wana maisha raha, kwa sababu wanajua lolote litupatalo limetoka kwa Allah, kama ni baya au zuri. Ikiwa zuri ni alhamdulillah, ikiwa baya alhamdulillah ala kulli hal. Mtume ndugu zangu Waislamu ametaka tu atueleweshe, au kwanza kabisa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu mwenyewe alipoteremsha neno la kwanza likasema iqra, soma, alikuwa na maana ili upate kuniabudia sawa sawa lazima kwanza unijue. Bila kunijua utakuwa ibada unazeta hivi hivi, unasali. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, watu leo wanasali hawapo kabisa katika msikiti. Kama inavyohadithiwa siku moja shekhe au imamu anatoa salamu, kumbe katika wale wanaosali nyuma yake hawapo kabisa, sio kwa hesabu maelfu. Imamu anasema assalamu alaikum ya kumalizia sala, anaitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, hao watu bado hawajathamini, hawajajua wamesimama mbele ya nani. Fatwa zimezidi. Kwa nini? Kwa sababu watu wameona ni njia rahisi kuuliza chochote. Mtume amekataza kathratu suali, amekataza sana wingi wa maswali. Sasa leo unakuta ndugu zangu Waislamu kwa ujahil, na sababu ni watu hawataki kusoma dini yao. Mtu anatufu tawafu kuanzia salatul fajri mpaka dhuhuri, akiamini ya kwamba watu wanaanza wote pamoja, Na wanamaliza pamoja. Inafika mtu kuuliza shekhe, shekhe, nikiwa msituni, nipo katika ghaba min alghabat, akanitokea simba, niendelee kusali au nipige mbio shekhe? Au shekhe unasema nini? Sallu ala Muhammad. Shekhe anajibu na kusema, ukibaki na udhu wako basi endelea kusali. Ukibakia na udhu wako ule ule bila kuharibu, basi endelea kusali. Vitu vinazidi kuharibika ndugu zangu Waislamu. Watu hawataki kujua au kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumjua. Mtume alikuwa atuhimiza tufikishe hii amri, na wala hakusema fikisha msahafu mzima ili uokoke. Wallahi Mtume anatuambia ballighu anni walau aya, nifikishieni angalau aya moja. Wahadithu an bani Israila wala haraj, hakuna ubaya kuzungumzia wana wa Israila. Mtume anasema katika hadithi, ma jalasa qaumun majlisan yadhkuruna Allaha fihi, hawatokaa watu katika kikao wanamdhukuru Allah ndani yake, illa hafathum almalaika, isipokuwa malaika watafunika kwa baa zao. Waghashiyatuhum arrahma, watafinikwa na rahma zitokazo kwake jalla jalalu. Wallahi tallahi, nafikiri wengi wetu tunakubaliana kwamba ulipokuwa wengine huenda akawa ana balaa kabla kuingia katika darsa, huenda akasema niende katika darsa kwa sababu nipate utulivu wa moyo baada ya balaa kunipitia, au baada ya asiri hapa alikuwa na kitu kimemkera kimemudhi, akasema nikimbilie wapi ambapo patanituliza, niende katika darsa. Na wallahi ukisikia qala Allahu qala Rasulullah, automatically moyo wako unatua, kwa sababu umefunikwa sasa hivi na malaika kuanzia hapo ulipokaa mpaka mbingu ya ardhi. Waghashiyatuhum rahma wa dhakarahum Allahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu anawataja pamoja na wale viumbe alionao huko. Sema subhanallah ewe Muislamu, sema alhamdulillah, sema la ilaha illa Allah, sema Allahu akbar. Fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni nitakukumbukeni. Washkuruli wala takfurun, wala msinikufuru. Na anasema vile vile sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi malaikatun yatufuna fi turuq, wapo malaika special. Kazi zao ni nini hawa malaika? Kazi zao wanatembea katika njia, katika mitaa ya miji. Yaltamisuna ahla dhikri au hilaq dhikr, wanatafuta halqa nzuri njema zilizobarikiwa kama hizi. Wanatafuta ni nani hawa wanaojifanya jihadi wakajizuia nafsi zao katika darsa kusikia qala Allahu qala Rasulullah. Wana njaa, chakula chao wapate kikao kama hiki. Yaltamisuna ahla dhikri, wanaotafuta watu wa dhikri ambao ndio sisi insha Allah. Fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah, wakipata vikao ambavyo ndani yake anadhukuriwa Allah, tanadau, wanaitana. Ina maana katika mji kuna mitaa mingi sana. Mtaa huu kuna malaika wanatafuta. Mtaa mingine kuna malaika wengine wanatafuta huku na kule. Sasa malaika wa mtaa fulani, tuseme malaika wa mtaa wa msikiti huu, wakikuta kikao kama hiki, wengine bado wanatafuta. Sasa tanadau, wanaitana, taalu halummu ila bughyatikum, njooni tumekipata kile mnachokitafuta ichapa, njooni msisumbuke, njooni hapo. Malaika wote wanakuja hapo. Fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah ta'ala, wakuta watu ambao wanaomdhukuru Allah, tanadau halummu ila hajatikum. Qala sallallahu alayhi wasallam fayahufunahum biajnihatihim, basi wanawafunika kwa mabawa yao, ila samai dunya, mpaka mbingu ya chini. Wenye ilmu na wenye kutafuta ilmu, Mwenyezi Mungu anawainua daraja. Tabia ya binadamu ndugu za Uislamu ni kwamba hapendi kuambiwa mjinga. Hata mjinga hapendi kuambiwa mjinga, lakini anafurahi akiambiwa masha Allah una ilmu, Masha Allahu Taala unajua, Masha Allahu Taala unajua kufafanua vitu. Kwa hiyo anaambiwa anajua, anafurahi. Na Allah jalla fi ulahu katika Qur'ani amewatukuza namna gani ndugu zangu Waislamu wenye kutafuta ilmu na wenye ilmu wenyewe ulama. Yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawainua walioamini miongoni mwenu na waliopewa ilmu. Tallahi hakuna anayekataa, hakuna anayekataa kati yangu mimi na nyie. Toka zimeanza darsa hizi katika Masjid Abi Bilal ibn Mardas Mawala, mambo mengi sana tulikuwa hatuyajui tumeyajua. Kweli sio kweli? Tumefunguka kiakili, kweli sio kweli? Mambo mengi sana katika ahkamu zinazohusu dini yetu tumeyajua. Darsa hizi na miaka 5 au 6 hapa, wallahi wewe mwenyewe bila kuhisi utajikuta mambo mengi sana umeyaacha ulikuwa unafanya kabla ya leo. Automatically ilmu ina kamba yake, inakuvuta utake usitake, ni dozi ndogo ndogo, dozi baada ya dozi. Kila Jumapili unasikia qala Allah, na hayo ndiyo yanayozilainisha nyoyo, na hayo ndiyo yanafungua milango ya moyo, ndani yake zinaingia kheri. Kwa sababu nyoyo zilizokuwa zimepigwa na kutu, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, nyoyo zilizojaa dunia zimezungurukwa na kutu nje yake. Kwa hiyo ubaya ulio ndani yake hautoki, na kheri zilizokuwa nje haziingii. Moyo mbaya ulioje ndugu zangu Waislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawainua daraja juu za juu wale wenye ilmu, wanaotafuta ilmu, wanaojitahidi kumjua Allah na kujua sunna ya Bwana Mtume. Ndio maana maasi ni sababu mojawapo kubwa kabisa ya kuacha ilmu isieleweke au usijue. Imamu Shafi'i, imamu mkubwa kama huyu ndugu zangu Waislamu, katika maimamu wakubwa wanne, ana madhhab inaitwa madhhabu Shafi'ia. Lakini kuna wakati fulani alikuwa anahisi kwamba hifadhi yake imekuwa kidogo dhaifu. Alikuwa akihifadhi vitu vinakaa havitoki, lakini sasa anaona kama amedhoofika namna fulani. Alikuwa na mwalimu wake ambaye anaitwa Wakia, akaenda kumshtakia. Sasa ametunga mashairi Imamu Shafi'i ya kumwelekea, ya kutueleza ilitokea nini baina yake na mwalimu wake. Anasema, shakautu ila Waki'in su'a hifdhi, nimemshtakia Waki' ubaya udhaifu wa hifdhi yangu. Fa arshadani ila tarki almaasi, akanielekeza kuacha maasi au maasi kwa ujumla. Wa akhbarani bi anna alilma nur au ilma Allahi nur, akaniambia kwamba ilmu ya Mwenyezi Mungu ni nuru. Wa nur Allahi la yuhda liasi, na nuru ya Mwenyezi Mungu hapewi kwa urahisi aliyemuasi. Alilm ni jambo la kwanza Muislamu lazima ulitilie manani. Katika hadith ya Qais ibn Kathir anasema kwamba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Aba Darda, mtu ametoka Dimashq. Akamuuliza, kitu gani kimekuleta? Akasema hadithi. Hadithi, ndugu zangu Waislamu, sio mahadithi, ni hadithi moja tu imenifungisha safari kutoka Syria mpaka Madina katika mji wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi nimeisikia inahadithiwa kwamba Mtume ameisema. Akamuuliza, hivi kweli haijakuleta ila hilo? Akasema naam, ni hilo tu. Sijaja kwa ajili ya biashara wala kwa ajili ya kuoa au matamanio ya dunia yote ile. Ma jitu illa litalabi hadha alhadith, sikuja ila kuihakikisha hii hadithi kama kweli ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akambashiria bishara ambayo nakubashirieni nyie watu wa mkono kwa mkono hadi peponi. Mtume anasema kwa sharti unapokuja wewe hapa uje usije, ila unakuja kumjua Allah na mtume wake, utapata bishara hii. Anasema jibashirie, kwani mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man salaka tariqan yabtaghi fihi ilma, Atakayeshika njia ambayo ndani yake anatafuta ilmu, ilmu ya sheria au ilmu iliyo halali, kwa sababu hata katika ilmu ya kidunia iliyo halali ndani yake utamjua tu Allah. Na maulama wakubwa wangapi makafiri wanasilimu bila kusoma Qur'ani hata herufi moja. Elimu tu zinawaelekeza kama kuna muumba, na huyo muumba ametajwa na Bwana Mtume katika Qur'ani yake, wanakuja kupiga shahada. Kwa hiyo atakayeshika njia, na ndiyo njia hii, sio nyingine, hapo mlipokaa ndiyo penyewe hasa. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, atakayeshika njia ndani yake anatafuta ilmu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia rahisi njia ya kwenda peponi. Wa innal malaikata latadau ajnihataha ridaan li talibil ilm, malaika wanapoona watu wanatafuta ilmu, basi mabawa yao au mbawa zao zinashuka chini. Kwa nini? Kwa wanavyoridhika juu ya wale wanaotafuta ilmu. Ni kama vile wewe, walillahi almathalu a'la, unaposimama mbele ya mudiri wako au raisi wa kazi, huwezi kusimama ukiwa umeinua pua yako juu, bali utasimama kwa heshima na taadhima, hata pua yako iko chini. Kuna mudiri au kuna raisi au kuna mfalme mbele yako. Sasa malaika, ndugu zangu Waislamu, wanakushushia kabisa bawa zao kwa ridha walionayo juu yako wewe unaitafuta ilmu. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al-ard, mtafuta ilmu au mwanazuoni wanamwombea msamaha walio mbinguni na walio ardhini, hata alhitanu fil ma, hata masamaki walio baharini wanasema nini? Rabbi ighfir lahu warhamhu. Kila kitu kinakuombea msamaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya saa moja tu utaitoa kwa ajili ya Allah mara moja kwa wiki. Wa fadlu alalimi ala alabidi kafadlu alqamari ala sairi alkawakib, fadhila, ubora wa anayejua alim, tukimfananisha na mcha Mungu mwenye ibada ni kama vile mfano wa nyota au mwezi na sayari zingine. Usiku ukishaingia, nyota kubwa tunaiona zaidi ni mwezi, zingine hatuzioni. Sasa wewe ni kama unaitafuta ilmu, ni kama ule mwezi mbele ya sayari zingine ambazo hazionekani. Ndio maana anwani ya muhadhara wa leo ni elimu kabla ya ibada. Bila elimu hauwezi kumwabudia Mwenyezi Mungu ibada ya haki. Hata upate unajidhumunia vipi usali sala ambayo ina makosa 50,000 katika kila rakaa? Unajidhumunia nini sala yako ikubalike? Kuna watu katika ummati Muhammad leo, ndugu zangu Waislamu, na huenda wakawa wametangulia katika umri, watu wazima tayari, lakini sala zao ukija kusikia tahiyatu inavyosomwa, namna wanavyorukuu au inavyosoma Al-Fatiha, wallahi utashangaa. Utasema subhanallah, alhamdulillah, nimemwahi mama yangu au baba yangu nikamfundisha kabla hajafa. Kumbe hivi ndivyo walivyokuwa wakisali. Na sababu hawataki kutafuta ilmu, wanafikiri dini inaishia msikitini au katika msala limeutandika. Na haqiqatu din laysat kadhalika abadan, sivyo hivyo inavyoeleweka ndugu za Uislamu. Dini siyo kusali. Ingelikuwa kusali tu, basi Mwenyezi Mungu angeteremsha neno moja tu, haina haja ya kitabu. Angeshuka Jibril alayhi salam na kumwambia ya Muhammad salli waltusalli ummataka ma'ak, na umma wako wasali vile vile, yaishe kazi na wataingia peponi. Mtume anaambia nini ndugu zake Waislamu, masahaba zake walipotoka katika vita? Raja'na min aljihadi al-asghar, tumekuja katika jihadi iliyo kubwa. Sahaba wanashangaa, vipi ile jihadi ambayo watu wamekufa, wamepoteza maisha yao, wamepoteza mali zao, familia zao, watoto wao, ile anaita jihadi ndogo? Naam. Sasa iko wapi iliyo jihadi kubwa ya Rasulullah? Akasema jihadi nafsi, Ni kuipiga vita jihadi hiyo nafsi isikuendeshe uiendeshe. Katika wakati ewe mtu wa mkono kwa mkono hadi peponi, umejisubirisha nafsi yako katika ili kikao kizuri chema kilichobarikiwa kama hiki. Unajua wengine wamekuwa wanafanya nini? Labda mpira au misalsal, kusha kazi, au waliodumisha taarifa za habari au sinema au mpirani. Lakini wewe umeiweza nafsi yako. Kuna filamu inakuvutia vutia, kuna kipindi fulani kinakuvutia vutia sana, lakini unasema la, kwanza nikamjue Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Wa innal ulama warathatul anbiya, wenye ilmu ni warithi wa mitume. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, manabii hawakuacha urithi ambao ni mali, dirhamu wala dinari. Innama warathu alilm, wameacha ilmu. Man akhadha bi faqad akhadhahu bihadhin wafir, atakayechukua hiyo ilmu basi ambahatika, atakuwa na hadhi iliyokuwa kubwa namna gani. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, anatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye ilmu kama nyie hamjui. Kwa nini usiwe wewe mwenye kuulizwa? Kwa nini ummati Muhammad leo, ndugu zangu Waislamu, tumekuwa kila mmoja mufti mkubwa kuliko mwenzake? Kwa sababu ya ujahili, kwa sababu ya kutotafuta ilmu, kwa sababu umevaa hijabu au umefuga ndevu, ukija kuulizwa unaona vibaya kumtoa mtu bila jibu. Kwa hiyo umtapikie chochote kile, umtulie chochote kile. Nimtue huyu mtu bila jibu hapa, atasema mimi na ndevu zangu hizi mbili tatu, kumbe sina lolote, kwa hiyo ngoja nimpe chochote. Unasemaje kuhusu salatu dhuhuri? Ni rakaa ngapi? Inategemea na unyenyekevu wako, unaweza kusali 4 mpaka 7. Nategemea na vile siku hiyo vipi, yani moyo wako vipi, imani, unaweza kusali 4 mpaka 7 na unaweza kuongeza ikizidi. Sallu ala Muhammad. Allah jalla fi ula anasema fasalu ahla dhikri, waulizeni wenye dhikri, wenye kujua, kama nyie hamjui. Na hawa sio wengine, ni watu wanaokuja kusikia darsa qala Allahu qala Rasulullah, wala hauhisi dozi unazozipata kila Jumapili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akimwelekea mtume, ndugu zangu Waislamu, kwa maneno, hakumwambia la ilaha illa Allah hivi hivi, hapana, bali alimwambia fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Jua. Maana nini jua, ndugu zangu Waislamu? Fa'lam ina maana tafuta elimu itakayekuacha umjue au ujue na uhakikishe ya kwamba hakuna mola au Mungu anayepasa kuabudiwa illa Allah. Kwa ilmu utajua kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa illa Allah. Na kuto upungufu wa ilmu au kukosa ilmu kabisa ndiyo imewapelekea asilimia kubwa ya Waislamu leo kumshirikisha Allah na mambo ambayo ya ajabu kabisa. Muislamu leo yupo tayari kabisa kutumwa na mganga aende kuchimba kaburi aje atibiwe. Bali imefika, ndugu zangu Waislamu, nimekusikia kwa maneno ya, kwa masikio yangu. Jamaa anasema ametumwa na mganga. Sikiliza ewe mwanaume, sikiliza ewe mama, sikiliza ewe binti, ewe mke. Anasema ametumwa na mganga, mwanamke katika wanawake wa Kiislamu. Mganga amemtuma nini, ndugu zangu Waislamu? Semeni astaghfirullah. Amemtuma nenda kaniletee nywele za kwapa za mme wako. Yaani yule mke atafute mkasi, amuone Rashidi usiku amelala, aanze anyemelee anyemelee mpaka yule Rashidi ainue kwapa lake hivi, aanze anyoe, apeleke zile nywele. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yote haya ni ndugu za Waislamu. Ukileta nywele za kwapa atafanya sijui ramli gani, sijui uchawi gani, mapenzi ya Rashidi yatazidi. Siku ya tatu achukiza talaka za kutosha mpaka bibi zake. Inqalaba as-sihru ala as-sahir. Wallahi Isingefika hivi kama watu wangemjua vizuri Allah. Kwa ukosefu wa ilmu watu wa umma leo, ndugu zangu Waislamu, wapo tayari kumshirikisha Allah jalla fi'ala kwa namna ambayo hata washirikina wa ujahilia hawajafanya. Wapo tayari kwenda kulala makaburini kama siku waliozaliwa na mama zao katika siku ya mbalamwezi. Maulama wetu wanatuambia ma arifat alabid ahsana min at-tauhid, waja wa Allah hawatojua kitu kilicho bora zaidi ya tauhidi, kumwahid Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba ni peke yake ndiyo anayefaa na ndiyo anayedhuru. Waislamu wangapi leo kwa ukosefu wa ilmu walipotanguliza ibada kabla ya kujua ibada na kumjua Allah na kujua tauhidi, wanachanganya mambo kwa mambo ya kwa namna ya ajabu kabisa. Semeni astaghfirullah al-aliyyul azim. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, na muombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ilmu nur. Hii dunia ambaye tunayoipigania, hii dunia ambayo tunaishi utafikiri hatutoki tena, hatubanduliwi, itatuacha ndugu zangu Waislamu, na ndiyo inayopofua nyoyo, na moyo ulio kipofu hauoni kheri tena. Moyo uliokuwa kipofu haumjui Mwenyezi Mungu sawa sawa. Allah anatuambia katika Surat Al-Hajj, ndugu zangu Waislamu, fa innaha la ta'mal absar, dunia na starehe zake hazipofui macho, walakin ta'mal qulub allati fi sudur, lakini inapofua nyoyo ziliyomo katikati ya kifua. Imma an takuna aliman au an takuna a'ma, ya imma uwe mwenye ilmu au uwe kipofu. Afaman ya'lam annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma, hivi atakuwa sawa yule ambaye anajua kwamba Qur'ani uliyoteremshiwa ewe Muhammad imetoka kwa Mola wako sawa sawa, au ni sawa sawa na aliye kipofu? Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, Rabbi, mbona leo kiyamani umenifufua nikiwa kipofu na duniani nilikuwa naona? Qala kadhalik, hivyo hivyo. Ina maana gani? Ulikuwa kipofu kule, kipofu wa moyo, huku umepofuliwa moyo na macho yako, hauoni ila moto wa jahannam mbele yako. Lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna, ilikuijia Qur'ani ukajifanya kwamba umeisahau. Wakadhalika alyawma tunsa, hivyo hivyo na leo unasahuliwa katika ghadhabu na adhabu za Allah. Ndio maana ukimkuta mtu rahisi kabisa anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue huyo hana ilmu. Hata kama ana masatifiketi gani, bado hajapata ilmu ya kumjua Mola wake. Wacha Mungu wanaomuogopa zaidi Mwenyezi Mungu ni wale wenye ilmu. Allah anatuambia nini ndugu zangu Waislamu? Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-atibba al-muhandisin, hapana, al-ulama, wenye ilmu. Kwa kadri unavyozidi kupata ilmu, ucha Mungu unazidi katika moyo wako. Inna alladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhruna liladhqani sujada, hakika wale ambao waliopewa ilmu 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 min qablihi idha yutla alayhim, wanaposomewa Qur'ani, yakhiruna, basi wanamshukuru Allah kwa sajda. Katika Qur'ani nzima hukuti kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahimiza watu waombe kuzidishwa mali au viwanja au wake au mali.
Bali kuna aya moja mashuhuri tulizoea zamani mara nyingi kuiandika katika blackboard au katika madaftari yetu. Mwanzo kabisa unaandika nini? Waqul rabbi zidni malan buyutan iqarat harim. Hapana, waqul rabbi zidni ilma, niongeze ilmu. Na ndio kitu pekee yake ambacho Mwenyezi Mungu anataka daiman umuombe, ya Rabbi niongeze ilmu. Umar ibn al-Khattab, nani huyu ndugu zangu Waislamu? Al-Faruq. Sasa hivi atakata roho, kaisha chomwa, anakufa, lakini anamuona kijana anapita mbele yake akiwa anaburuza nguo zake, kikoi chake, anamwambia inua kidogo nguo zako, atakufa sasa hivi. Hajaacha kutoa mawaidha katika dakika, katika wakati wa pumzi zake za mwisho duniani, hajaacha kufundisha wala hajaacha kuwapa watu ilmu. Inua kidogo nguo zako, ni usafi wa nguo yako na ni kumwogopa Allah vile vile. Utakuwa umetii amri za Allah. Kwa upande wa pili, hutoburuza nguo mtaa mzima unachukua uchafu. Ni usafi wa nguo yako na ucha Mungu vile vile. Sallu ala Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, anasema katika hadithi, man jaa masjidi hadha. Sikiliza ewe ambaye unayekuja katika darsa, unakuja kwa lengo gani? Kwa lengo la kupima huyu anayezungumza anasema nini, au kwa lengo la kusikia na kuelewa na kumjua Allah, au kwa lengo la kupoteza wakati tu, au hauna pahala pa kuja mwisho, pahala pa mwisho kabisa, pa mwisho ulipofikiria kuja ni hapa, kwa kupass time, njoo hapa. Sikiliza basi, Mtume alikuwa anawaambia nini sahaba zake? Anasema, man jaa masjidi hadha, atakayekuja katika msikiti wangu huu, lam yatihi illa likhairin yataallamuhu, hakuja illa kwa sababu aelimike katika mambo ya kheri, au yuallimuhu, au afundishe wengine, fahuwa fi manzilati lmujahidi fi sabilillah, yeye na anayepigana jihadi fi sabilillahi sawa sawa. Waman jaahu lighairi dhalik, atakayeuijia msikiti wangu kwa lengo lingine au kwa sababu nyingine tofauti kabisa, dhalika bimanzilati rajul yanzur ila matai ghairihi, ni yule ambaye, sikiliza, sikiliza, Mtume anasema nini? Huyo ni sawa sawa na yule ambaye anayejaza, yani kama vile mtu anasali anahiji, alafu kuna mmoja kazi yake amtazame tu mwenzake anazoa, yani au tuseme kwa mfano kuna jabali la mali, jabali la dhahabu, mmoja amekaa anachota, anajaza mifuko, anachukua, anachukua, na mwingine amefurahia kutazama tu. Ndio hivyo sasa, anayekuja kwa lengo lingine lolote lile ambalo sio kutafuta ilmu, huyo ni sawasawa na yule anayemtazama mwenzake anazoa thawabu za akhira. Atanafus fi badhli lilmi, kutoa ilmu. Mtume anatuambia la hasada illa fi ithnatain, hakuna husda illa katika mawili. Na husda hapa tuelewe, sio ile husda ya kumtamania mwenzako aharibikiwe au ya kwake yaje kwako. Husda hii inaitwa alghibta katika lugha ya Kiarabu, husda iliyo nzuri. Unatamani mtoto fulani amehifadhi Qur'ani, kwa sababu leo watu wa umma leo, yani kila mmoja masha Allah, tumekutana katoto ya akhi, subhanallah, miaka 6 kama hifadhi Qur'ani yote. Mtoto wako yuko wapi? Mbona hajahifadhi? Ana miaka 66. Wallahi ndugu zangu Waislamu, katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliposema idha mata ibn adam inqata amalahu illa min thalath, anapokufa binadamu basi amali zake hukatika, haandikiwi illa min thalath, isipokuwa kati ya matatu. La kwanza sadaqatun jariya, uache sadaka inayoendelea.
Mnamsikia Imam al-Bukhari, wallahi kwa macho yenu hamjawahi kumuona wala kwa masikio yenu hamjawahi kusikia. Mnasikia al-Imam al-Rabi' wa Jabir ibn Zaid wa Imam Muslim wa Al-Fudail ibn Iyad wa Hudhaifa ibn al-Yaman, mnasikia hivi, mnasikia hawa Al-Sheikh Al-Sha'rawi, Al-Sheikh Kishk, mnawasikia walishakufa zamani, lakini ilmu zao wameziacha hadi leo, ilmu zao wameziacha hadi leo. Sadaqatun jariya ya kwao mpaka siku hata Sahihu Muslim kitabu chake ni moyo unaopumua kila siku, unaodunda kila wakati, unatoa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alishakufa, lakini hadi leo thawabu zinamwendelea. Sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bih, aache elimu ambayo watabaki Waislamu au binadamu kwa ujumla wananufaika nayo baada ya kufa kwake. Au waladun salihin yad'u lah, au amwache mtoto mwema amwombee. Wallahi ndugu zangu Waislamu, na apia leo Waislamu wangapi akipita mtoto wake mbele yake anasema leo wallahi nimesikia hadithi kwenye muhadhara inasema mtoto mwema aniombee dua baada ya kufa kwangu. Hivi huyu ndio atakayeniombea dua sikubaliwe? Wallahi huyu. Sababu kimuona anasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim. Ukiwa sema qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, huyu mtoto ndo ataniombea mimi dua baada ya kufa. Itakuwaje hizo dua ndugu zangu Waislamu? Msikiti haujui. Watoto wetu leo ndugu zangu Waislamu wanafundishwa kuvaa kibwebwe, inna a'tainaka, hawajahifadhi. Tutakuja kuulizwa na Allah jalla fi ula siku ya Kiyama kwa kuwaacha watoto wetu walelewe bila ilmu. Unafakhirisha mbele za watu ya kwamba mtoto wako amebeba masatifiketi makubwa kabisa. Ina maana gani kumpeleka mtoto wako katika nchi za kufru, arudi kutoka huko ana masatifiketi ajabu, lakini anatukana dini yake? Anaona wale ndio walioendelea na hawa ndio walioondolewa katika dunia, wafai kabisa. Anaona dini yake ni dini iliyopitwa na wakati. Umepata mtoto au umejileteleza wewe? Watoto wangapi baada ya kutoka huko ndugu zangu? Na sio kama nakataa watu wasiende kusoma, ndugu zangu Waislamu. Mtume anatuambia itlubu ilma walau fi sin, au katika athar, tafuta ilmu hata ikiwa China. Sasa una darsa, wallahi labda unatembea tu kwa miguu tap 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 tap, umeingia katika darsa. Mwenyezi Mungu atukusanye katika khairi daima, ndugu zangu Waislamu, semeni amin. Sasa Mtume anasema la hasada illa fi ithnatain, hakuna husda illa katika mawili. La kwanza, rajulun allamahu Allahu alquran fahuwa yatluhu ana al-layli wa atrafa an-nahar, Mwenyezi Mungu amemfundisha mtu Qur'ani, anaijua Qur'ani nje ndani, ndani nje. Unamuona katika maisha yake Qur'ani inatembea katika ardhi. Na kisa mashuhuri ambalo wengi wetu tunakijua ni kisa cha kijana yule, ndugu zangu Waislamu, ambaye alikuwa anasoma katika mji aliyeumbwa na Allah jalla fi'ala, lakini akaona kwamba ilmu niliyoipata katika mji huu bado haintoshi, ngoja nikatafute ilmu. Yule mtu katika hadithi ya Mtume ametoka Syria kuja Madina kwa sababu ya hadithi, sio kwa ndege wala kwa punda labda au ngamia au farasi. Kijana wetu huyu ndugu zangu Waislamu akaona labda niende miji mingine nitafute ilmu. Ameingia siku moja katika mji fulani katika wakati wa chakula, ana njaa ajabu, hajui mtu, hakuna anayemjua. Sasa akasema nipumziki katika mti kwenye ukuta hivi, ameegemea na kuna miti hivi imefanya kimvuli kidogo, anaona matufaha yanaanguka pap, yaliyoiva pap pap. Akasema masha Allah, riziki yenyewe inakufuata saa zingine. Kachukua tufaha kalimega kidogo, amefika nuku, akasema du, ili tufaha kwanza sio langu. Mcha Mungu huyu, sio hawa watoto wa leo, embe hata hazijawiva shekhe, au embe haziwahi kuiva, ya imma zitapigwa manati au mawe.
Fa inna lillahi. Huyu kijana tunda lenyewe limemwangukia pale karibu, lakini ameghafilishwa na sheitani, kaanza kulimega, anakula kidogo. Katikati ya chakula ucha Mungu umeamka, asema da, hili tufaha kwanza sio langu, nimelila na inaonesha limeanguka katika mti huu na hili ni shamba, naona kuna mlango kule, hebu nikaombe idhini kwa mwenye shamba. Wapo wanaofanya hivi ndugu zangu Waislamu leo. Manake kuna watu leo ataenda kutafuta boksi hasa achukue na parcel. Aya bibi tena namwendea bibi, wallahi bibi, I miss you, I miss you habo, nimekutea boksi la nini la matufaha, kumbe la wizi. Sasa nasema nikaenda mpaka pale mlangoni, nikamkuta korokoroni Haris wa shamba hilo, namwambia samahani sana. Samahani ya nini? Nimekula katika miti, tufaha liko limeanguka nje. Anajitetea kwa namna fulani hakusema nimeruka ukuta, anajitetea kwa kijanja, lile tufaha lilokuwa nje limeanguka, nimelila, naomba samahani, nimekula kabla kuomba idhini. Kijana amekwenda kutafuta ilmu. Sasa mwenye yule korokoroni akasema, bwana, mimi sio mwenye shamba. Asema nioneshe mwenye shamba. Mmoja wetu angesema alhamdulillah hayupo, lakini kijana anasema nini? Nioneshe yukwapi mwenye shamba nipate kumuona, nimuombe idhini. Kachukuliwa huyo mpaka kwa mwenye shamba, anasema bwana kadha kadha kadha. Mwenye shamba akasema sikusamehe duniani wala akhira. Akasema do, ama kweli mkasa umenifika ndugu zangu Waislamu. Akasema wallahi nipo tayari kufanya chochote na lolote, lakini ya duniani tuyamalize mimi na wewe hapa hapa. Akasema hivyo, akasema naam, wallahi nipo tayari kufanya chochote. Akamwambia basi nakutaka umuoe binti wangu. Akasema oh, hiyo tu, mbona kazi rahisi, bado unanipa special offer nimuoe binti yako? Ah, khalas. Akasema lakini hujajua huyo binti ni kiziwi, kipofu, kiwete na bubu juu na bubu pia. Akasema kumbe mtihani uko hapo. Kiziwi, kipofu, bubu na kiwete. Akasema lakini angalia uchamungu wake ndugu zangu Waislamu. Anasema nipo tayari kufanya chochote, lakini ya duniani niyamalize hapa hapa. Tena harusi kesho tu anaambiwa, au Alhamisi hii, usije ukakimbia. Akasema unafikiri mimi nitakimbia? Wallahi mimi ikiwa nitakimbia nitakuwa ni mwenye kukataa fadhila za Allah, najua zawadi inakuja. Akamchukua. Unajua mtu ukitaka kuona jino lake la mwisho, lile la mwisho, muone siku ya harusi yake, litaonekana tu kwa vile anavyojichekesha. Sangine hata anajichekesha chekesha tu, wala haina haja ya kucheka, anawaza ibtisamati. Sasa huyu mwenzetu siku anapelekwa kwenye harusi sasa kwenda kumuona huyo chongo huyo bubu huyo, wallahi ukimuona hali yake utafikiri anapelekwa matangani au kilioni alivyokuwa manake bidhalika alwajh alkaib almahzun, la ilaha illa Allah. Anakwenda kuona nani? Kachukuliwa hadi katika nyumba ya biharusi, akawekwa pale, moyo unadunda shekhe, namwenda mbio. Sasa hivi taona mke wa namna gani mimi ya ilahi? Anapiga akhmas wa asdas, analeta picha hii, labda hivi, labda vile, labda hivi, labda wakubebwa. Asema ammi, baba mkwe, yuko wapi huyo binti? Asema subiri, tumweke tayari kwa ajili yako upate kumwona. Kidogo kaijiwa, nenda kwenye mlango ule, kafungua na mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu kaufunga. Kuna binti mle ndani, akaufunga. Sasa bwana, anaendelea mbele, asema ami, sio mwenyewe, ni huku labda mbele. Asema hapana, ndio huyo. Ndio nani? Ndio mwenyewe huyo. Sema ami, unanitania au unanifanyia maskhara? Sema hapana, ndio mwenyewe, ndio mwenyewe. Sema naona mimi naona hurul ain alhisan, kama kuna hurul ain duniani ndio huyu. Mbona sio kipofu? Mbona sio hivi? Mbona mndanganya? Sema hapana, huyo ni kipofu, macho yake hayafungulii kuona aliyo haramu, ni kiziwi, hasikii aliyokuwa haramu, hathubutu kufungua mziki au taarab.
Kuna wengine hawalali mpaka asikie taarab, ndio inamlaza, ndio inambembeleza shekhi, anabembelezwa na taarab. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ni kiwete, miguu yake haithubutu kwenda popote pale alipoharamisha Mwenyezi Mungu. Ni bubu, hasengenyi, hasemi uongo, hasemi lolote lile ambalo linamghadhabisha Allah. Nauliza Waislamu, Waislamu sema naam, Waislamu, majumbani kwetu mabubu wapo? Viziwi je? Viwete na vipofu? Mnaonaje tuna haja ya ilmu? Mmesema hamna, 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 vitu vyote vimefunguka. Wa toa wakiwa watatu, illa warabiuhum kalbuhum, hukuti wanne, illa wa khamisuhum kalbuhum, kwa kumsema vibaya. Miguu yetu ipo tayari kwenda katika yale yaliyoharamishwa kama kuna maslaha ya dunia. Tupo tayari kuacha dini kwa ajili ya dunia, na sababu watoto wetu hawana ilmu. Al-ijaza saifia ipo njiani. Tunajua asilimia kubwa ya watoto wa Kiislamu wataimaliza wapi? Analala mpaka salatu al-asri au dhuhuri, kalala tu yeye, kalala nini? Ijaza. Na mama na baba wanamwambia baba, mwamshe mtoto wako akasali nawe msikitini. Itrukhu ba'duhu saghir, mwache bado mdogo, mpaka anampanda kichwa, ba'duhu saghir, ba'duhu saghir, mpaka anakuwa baba zima na ndevu kama yeye, ba'duhu saghir, ba'duhu saghir. Mama fulani, waamshe banati zako wasali na wewe. Ando ijaza tena, wacha wapumzike. Kupumzika ndugu zangu Waislamu ni peponi. La rahata fi dunya, hakuna raha hapa duniani. Raha ya kweli, dar alhayawan, maisha haki ni kule peponi. Allahumma ij'alna min ahliha. La hasada illa fi ithnatayn, rajulun atahu Allahu alilm fa alquran fa huwa yatlu ana al-layl wa atraf an-nahar, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa Qur'an aisoma usiku na mchana. Fasami'ahu jarun lahu, jirani yake akamsikia, laitani utitu mithla ma utiya hadha, laiti wallahi ningepewa kama alivyopewa mwenzangu. Sio aondokewe yaje kwangu, hapana, nipewe na mimi. Ummati Muhammad, ndugu zangu Waislamu, ukiwa una wahadhiri 10 sio sawasawa iwe na wahadhiri 1000. Wapatikane watu wanaotangaza dini ya Allah, na kila aliyekuwa ana ilmu basi Mwenyezi Mungu amemtakia khairi. Mtume anasema man yuridillahu bihi khaira yufaqihahu fi ddin, atake Mwenyezi Mungu akimtakia mtu kheri basi umpa fiqhi ya kuelewa dini. Katika enzi fulani katika tabiina kulikuwa kuna kikao kikubwa kabisa cha ilmu. Mwalimu ana wanafunzi wake kama bahari vile, kama bahari, hauni wa mwisho wake, lakini subhanallah anawajua wanafunzi wake. Wakati fulani alishtukiza kama kuna mwanafunzi wake mmoja hamuoni usoni, katika wanafunzi wanaokaa mbele yake hamuoni. Siku ya tatu kaja huyo mwanafunzi akamwambia, ulikuwa wapi ya Aba Wadaa? Alikuwa anaitwa Aba Wadaa. Ulikuwa wapi? Akasema matat zaujati, mke wangu alikufa. Sasa nikaona, nikawa katika shughuli za matanga, kilio, nini nini nini, alafu nikaona usipate habari, mwalimu, visije vikao vyako vya ilmu vizuri vilivyobarikiwa vikaharibika. Kwa hiyo ilmu iendelee, na mimi nitamalizia shughuli zangu. Sasa namuuliza, hivi bado haujaamua kumuoa mwingine baada ya huyo? Akasema waman yuzawijuni, na nani atanioza mimi? Lala hoi, viraka, timtim, nani atanioza mimi? Akasema ana uzawijuk, mimi nitakuoza. Sasa binti wako allati khatabaha al-umara walwuzara walwujaha, binti wako aliyoposwa na maamiri na mawaziri na matajiri, huyo alafu kakataa, utanioza mimi? Asema naam, ana uzawijuka hadhihi, mimi nakuoza huyo unayemjua wewe, binti wangu aliyoposwa na mawaziri nikakataa, na maamiri nikakataa, nakuoza huyo. Anaambia kuna sunna ya mahari, sina chochote mimi. Akamwambia una ngapi? Akasema nazo dirham 3. Akasema leta moja, inatosha kwa ni mahari, na mbili ziache za matumizi. Umeitwa manini pale?
Mashahidi, ikapigwa qad qabiltu qad qabiltu qad qabiltu bila halwa. Mke tayari yuko nyumbani. Alikuwa amefunga saum Aba Wadaa. Watu wacha Mungu, ndugu zangu Waislamu, wakati wa kabla ya magharibi, wakati wa kabla ya magharibi, karibu atafungua saum, takula tende, akashtukiza mlango unagongwa, mtu anabisha hodi, nkon kon kon kon. Akasema oho, huyu ni mwalimu. Alipouliza nani, akasema mimi ni mwalimu wako. Akasema oho, inavyoonyesha kabadilisha maneno, mke ameruka. Yani fikra zake wasiwasi umemwijia. Asema huyu mwalimu hatujapata kumuona ila nyumbani msikitini, miaka 40 hajapitwa na takbiratul ihram. Leo kitu gani kimemleta kwangu? Huyu kaja kubadilisha maneno sabana pale mbele za watu, nilikuwa nakupaka paka poda tu, lakini nataka mahari 10,000. Wapo hivyo leo wapo. Ile namba tulihitaji siku ile mbele za watu, basi tu kama unamtaka binti wetu leta 10,000, kwa sababu tusije tukasemwa mbele za watu tumekuchaji, tumekuuzia binti. Huyu amekuja pale alipofungua mlango, fulani mwalimu, kitu gani kimekuleta hapa? Akasema nimekuletea mke wako, nimeogopa usije ukalala usiku mmoja bila mke baada ya kumwoa. Allah jalla jalalu siku ya kiyama akaniuliza kwa nini ulimuacha Aba Wadaa usiku mzima bila mke wake. Zimepita siku mbili tatu, ndugu zangu Waislamu. Sasa Aba Wadaa anakwenda kuchukua madarasa, amevaa joho lake kila kitu, anakwenda wapi? Kwenye vikao vya baba mkwe. Amekuwa sasa nani mwalimu? Baba mkwe. Mke wake anamuuliza, ya Aba Wadaa, unakwenda wapi? Akasema nakwenda katika majlis ya baba yako kwenda kuchukua ilmu kama kawaida yangu. Nimeshastarehe na wewe siku tatu zinatosha, napitwa mimi huko, wenzangu wanapata ilmu, uchungu nahisi. Mke anamuuliza unakwenda wapi wewe? Unamtakia nini baba baada ya kunioa mimi? Kaa kitako. Elimu alionayo baba yote ninayo mimi, lakini kizuri hapa utapata ilmu na masaji free. Sallu ala Muhammad. Kuliko baba, labda macho yako atapindukia hivi au hivi ukafokewa. Hapa utapata ilmu ya baba yote ninayo kichwani. Unakwenda wapi? Hivi ndivyo wanatakiwa Waislamu leo wawalee watoto wao. Wallahi tallahi, mashakili yamezidi katika umma, na sababu ni kukaa mbali kabisa na nini? Na kitabu cha Allah na kuwafundisha watoto la ilaha illa Allah, moto wa jahannam ni nini na pepo ni nini. Anasema subhanahu wa ta'ala, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm. Hizi ni ishara zilizo wazi wazi katika ndani ya vifua za wale waliopewa ilmu, sio mtu yoyote ndugu zangu Waislamu. Aya hizi zitakuwa ni ishara zinazomwacha mtu ataharuk nazo katika maisha yake, kwa yule anayezijua, atakayetafuta ilmu za kujua ufafanuzi na tafsiri ya Qur'ani. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa kumalizia ndugu zangu Waislamu, Mtume anasema katika hadithi, ala inna dunya mal'una, dunia imelaniwa. Mal'un, mal'una, ala inna dunya mal'una, mal'unun ma fiha, na viliomo juu yake vimelaniwa, illa, isipokuwa. Nani hao ndugu zangu Waislamu? Vitu gani ambavyo viko mbali na laana iliyoipata dunia? Dunia imelaniwa na viliomo juu yake vimelaniwa, illa, isipokuwa dhikrullah, sema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, astaghfirullah alaliyyul azim. Illa dhikrullah wama walah wa alim, mwanazuoni au mutaallim, au mwenye kutafuta ilmu. Huyo hajalaniwa, huyo hajalaniwa mwenye kutafuta ilmu. Allahumma ja'alna minhum, semeni amin. Allahumma ja'alna min alladhina salaku tariqan fasahalta lahum tariqan ila aljanna.
Anasema vile vile sallallahu alaihi wasallam, sayatikum aqwaman yatlubuna alilm. Namalizia kwa hadithi hii, sayatukum aqwaman yatlubuna alilm, watakuja watu wanatafuta ilmu. Fa idha raaitumuhum faqulu lahum, sikiliza, wakija basi muwaambie marhaban biwasiyati rasulillah wa aqnuhum, marahaba enyi watu ambao ni usia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nami nakwambia ninyi wote marahaba enyi ambaye ni usia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi wote ni usia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Marhaban bikum wa sahla. Waqnuhum ay waallimuhum, na wafundisheni ilmu ambayo iliyokuwa mmefundishwa mlionayo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuna haja kubwa kujua ilmu kabla ya ibada. Sijasema tuache ibada, tujifundishe fiqhi, tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ilmu ni kitu peke yake ambacho kitakupa zawadi ya pepo, ni kitu peke yake kitakuacha umjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi kuanzia wiki iliyopita tumeanza madarasa yetu ya Asmaullah al-Husna, na wiki ijayo tutakuwa na jina lingine insha Allahu Ta'ala. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, ayabarikie haya madarasa. Wallahi, wallahi ndugu zangu Waislamu, darsa hizi zimebarikiwa. Wiki iliyopita nilikwambieni kwamba kuna darsa zetu zimewakusanya watu waliofarikiana miaka na miaka kwa ugomvi. Nimekwambieni kuna mama mmoja amepiga simu kutoka Australia, kaona tu darsa zetu katika internet, kanipigia simu. Kuna ndugu zangu wa Kongo nimewapoteza toka wakati wa vita vilivyowaka moto Kongo. Sasa nimesikia kwamba wengine walikuwa wapo katika nchi ya Oman. Sasa nimeona telefoni yako nikakupigia, nikamwambia Kongo umetoka wapi? Asema nimetoka Kalemi. Nikamwambia mimi najua baadhi ya watu wametoka Lubumbashi. Sema hapana, Kalemi. Sasa basi wa Lubumbashi watajua Kalemi. Nikawapigia watu wa huku na huku, subhanallah taala. Jana kanipigia simu huyu mama. Wallahi ndugu zangu Waislamu, anavyotuombea dua bukalama mzima nimekaa amina amina amina. Na wallahi dua nimehisi zinatoka moyoni, kama moyo una moyo basi zinatoka moyoni mwa moyoni, anavyotuombea dua wallahi. Ameshakutana ndugu zake, amefurahi ajabu, kamjua nani sasa? Kampata mama yake. Ni darsa hizi hizi zimetoka Mawalih Masjid Abi Bilal. Tallahi ndugu zangu Waislamu, ninavyohisi mimi darsa hizi zinathaminiwa zaidi na watu nyie kwanza na watu wa nje kuliko wamaskati wenyewe. Telefoni ni dalili ninazozipata ndugu zangu Waislamu kutoka dunia nzima leo. Dunia nzima darsa zetu zinafika, na Mwenyezi Mungu awajazi kila la kheri wale ambao wanaofikisha ilmu na wafikisheni hadi ikafika dunia nzima. Semeni amin. Allahumma amin. Kwa hiyo haya ndio tunaweza kusema katika darasa leo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nad'u Allah Subhanahu wa Ta'ala an yu'allimana ma yanfa'ana wa yanfa'ana ma 'allamana wa zidna ilma. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ma jalasa qaumun yadhkuruna Allah ta'ala, hawatokaa watu wanamdhukuru Allah jalla fi'ala, fayaqumuna, wakasimama, hatta yuqalu lahum, hadi wanaambiwa qumu qad ghafara Allahu lakum dhunubakum wa buddilat sayyi'atikum hasanat. Wanaambiwa nini? Simameni mkiwa mmesamehewa madhambi yenu, bali zuri zaidi madhambi yenu yote yamegeuzwa kuwa hasanat. Ndio uzuri wa vikao hivi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك رحيم فارحمنا، وإنك لطيف فالطف بنا. ارحمنا وصرنا فوق الأرض، وارحمنا وصرنا تحت الأرض، وارحمنا وصرنا يوم العرض يا رب السماوات والأرض. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمورنا وثبت أقدامنا وانصرنا على من ظلمنا وعدانا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك اللهم أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وأحزاننا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل. اللهم احشرنا في زمرة الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم بارك لنا في محاضراتنا هذه واجعلها سببا في هدايتي وهداية كثيرا من المسلمين وتثبيت كثيرا منا على الحق يا هادي الذين آمنوا إلى سواء السبيل. اللهم إننا لا نهدي من نحب وإنك تهدي من تحب، فهدي بنا من نحب ومن تحب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين وقطع اللهم دابر أعداءنا أعداءك أعداء الحق أعداء الدين ولا تدع اللهم لهم من باقية. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na mkono kwa mkono hadi peponi, na tusisahauane mimi na nyie katika dua zetu njema. Jazakumullahu anni wa anil islami khaira.